Magiri Njuguna na naishi Kikuyu.
Amen. Pigia Yesu makofi mazuri. Pigia watu wa Kikuyu makofi mazuri.
Niko na ushuhuda tatu.
Mimi nyoka zinanitokea physically, si kwa ndoto.
Eh?
Manyoka zinanitokea physically.
Sasa nitakanyaga miguu zako niwafungue miguu. Okay? Eh? Kuja hapa. Wewe kuja hapa. Leta miguu. Leta miguu. We. In Jesus name. In Jesus name. Aya.
Unanimaliza.
Nimekumaliza in Jesus name. Sasa umefanyia hii familia nini? Eh?
Hawaendi, hawaendi mbali, hawaendi, hawaendi mbali, hawaendi mbali, hawaendi mbali, hawaendi.
Umewafunga wasiende mbali. Na wamaliza in Jesus name, waende mbali kwa njia leo. 2024 waganga wote na wachawi. Mwende kusema. Fungua haraka chap chap. Fungua wote, hata wenye wako Dubai wote. Tena kisha 1 2 3 in Jesus name you are free. Kuja nikupatie ororo, mbarikiwe nyote na familia yenu. Hata wale wako Dubai. Hiyo ororo nakupatia, hata mama yako, dada yako wote wanapokea ororo.
Yes.
Kuja hapa hivi.
Amen.
We niangalie. Ororo. Yani all round. All round.
Yes.
Yani all round the entire family.
Yes.
Hata wakiwa Dubai wanapokea.
Amen.
Wanapokea baraka zao.
Amen.
In Jesus name you are free.
Amen.
Basi tueleze shida yako.
Ushuhuda yangu ya kwanza ni biashara. Kwa miaka 3 nimeishi kutafuta kazi, natapeleka CV kwa supermarket, naenda kwa bureau kutafuta kazi ya nyumba na kosa. Nilipojua JTM nikafungua vision. Sema kufungua vision. Nilipofungua vision that week niliota na apostle akinipea duka, na after 1 month nilikuwa nishafungua kiosk. JTM haikuishia hapo.
Wow. Pigia Yesu makofi mazuri. Jamani, hiyo sio makofi ya mtu ambaye alikuwa anatafuta kazi akafungua biashara. Mpatie Yesu sadaka mzuri ya makofi. Shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Hata wewe siku ya leo, mahali maono yako ilikuwa imefungwa, maono ya biashara na kazi, utakapoamini na uyafungue siku ya leo, Mungu anaenda kuachilia baraka kwa mikono yako kwa jina la Yesu Kristo.
Yes. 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 Amen.
JTM Vision Opening and Dedication.
More fire. More fire.
Aha.
Hapo mbeleni maisha ilikuwa ngumu, chakula, mavazi, lakini nilipokuja hapa kwa hii madhabahu, Mungu alinibadilisha. After kuweka hiyo kiosk nikaanza kufanya church construction. Mungu hakuachia hapo, ana JTM. Mungu alinipea biashara kubwa.
Amen. Pigie Yesu makofi mazuri. Anang'ara jang'ara, anametameta metimeti.
Anang'ara. Anametameta.
Basi shangilia Yesu kwa makofi mazuri.
Amen.
Oh, pigie Yesu jameni makofi mazuri.
Amen.
Hiyo ni makofi ya wivu. Shangilia Yesu kwa makofi mazuri. Shangwe na nderemo kwa Bwana Yesu. Bwana Yesu anameremeta. Bwana Yesu anameremeta.
Yesu anameremeta. Bwana Yesu anameremeta. Ah, Yesu anameremeta.
Haya, Mungu anabadilisha maisha yako kwa jina la Yesu Kristo.
Yes. Amen.
Turn around kwa maisha yako inakuja kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
JTM Church Construction.
More fire. More fire.
Amen.
Mungu alinipanua nikapata duka kubwa, na ile ndogo pia sikuachana nayo. Niko na biashara ya makaa na mafuta ya taa, cereals. Nashukuru Mungu kwa sababu amebadilisha maisha yangu.
Amen. Piga Yesu makofi mazuri. Aha.
Ushuhuda wangu wa pili ni kuhusu dadangu. Kwa 8 months ameishi kungojea passport yake haiko inatoka. Alipokuja kuona Apostle one on one, sema one touch.
One touch.
Apostle alipomwekelea mkono, hata before afike kwa mlango ya kanisa, passport ilikuwa ishatoka.
Amen.
Wow. Pigia Yesu makofi mazuri. Shangwe na nderemo kwa Bwana Yesu. Sioni kama wewe ni mtu ambaye unatarajia kuona ng'ambo. Nataka kuona makofi ya watu wa international. Watu ambao wako tayari kuvuka laini. Siku ya leo, mahali baraka zako zilikuwa zimefungwa, umetumiwa roho ya kung'ang'ana na rejection.
Yes. Yes. Yes.
Siku ya leo, ibada ya leo, ibada ya leo, siku ya leo unapokea miracle before 24 hours kwa jina la Yesu Kristo.
Yes. Yes. Hey. Yes. Amen.
Wow.
Wow.
Just one touch.
Yes.
One moment with the prophet.
Hey, hey.
And even before you step out of the gate, the miracle comes right before you.
Yes.
What a mighty God we serve. Can you put your hands together and celebrate Jesus once more?
Yes.
JTM, one on one, Church Construction J.
More fire. More fire. More fire.
Uh-huh.
Alipopata passport, Mungu wa hapa hakumwacha. Alimwambia pia kazi nitakupea mtoto wangu. Hiyo wiki alipokuja kanisa, Apostle alimpea prophecy. Na hiyo siku alipewa prophecy, ndo hiyo siku alipata agent na akaambiwa ataenda ng'ambo, na alisafiri saa hii ako Dubai.
Hey.
Wow.
Hey.
Hiyo ni makofi ya wivu. Shangilia Yesu makofi mazuri. Pigia Yesu sadaka mzuri ya makofi. Kanaani kuna baraka.
Hakika Kanaani kuna baraka. Hakika Kanaani kuna baraka. Hakika Kanaani kuinuliwa. Hakika Kanaani kupanda
Makofi mazuri, shangwe na nderemo kwa Bwana Yesu Kristo.
Amen.
Hata wewe siku ya leo, whether ni mama yako, mtoto wako, dada yako, wewe mwenyewe, baraka yoyote international ambayo ilikuwa imefungwa inafunguliwa sasa kwa jina la Yesu Kristo.
Yes. Yes. Amen.
Kabla mwaka huu uishe, utakuwa Kenya kwa jina la Yesu Kristo.
Yes. Amen.
Pokea baraka yako international kwa jina la Yesu.
I receive.
Pokea ya kwenda Germany, Turkey, Canada, Dubai, kila mahali moyo wako unatamani.
Amen.
JTM.
More fire.
Aha.
JTM, kwa hiyo picha ni huyo mwenye ako hapo katikati. Mungu hapa ni wa miujiza kwa sababu sijaiona mtoto wa 19 years Mungu anamtendea anaenda ng'ambo. Niliishi kutamani na jaribu naambiwa miaka bado, lakini yeye with 19 Mungu wa JTM ametenda.
Amen. Pigia Yesu kwa makofi mazuri. Hata wewe siku ya leo Mungu wa JTM anakutendea kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Haijalishi kama una miaka 50, 60 ama ngapi.
Yes.
Baraka zinapokuja juu yako, miaka haijalishi kwa jina la Yesu Kristo.
Yes. Amen.
JTM.
More fire.
Aha.
Ushuhuda mwingine ni kuhusu mama yangu, pia yeye alienda Dubai through prophecy. Walipofika huko walipata challenges za miguu, wote wawili wakawa wagonjwa miguu. Nilipokuja hapa kwa hiyo clip venye mmeona, nikafanya church construction. Apostle aliponikanyaga mguu, hiyo siku mamangu alikuwa ameadmitiwa. Hiyo Sunday jioni walikuwa washamdischarge.
Wow. Jamani, patie Yesu sadaka mzuri ya shukurani ya makofi. Makofi ya ukombozi na uponyaji. Ona mama kwa runinga alipokuwa hospitalini.
Yes.
Lakini tu baada ya siku moja, one moment with the prophet.
Yes. Hey.
God used a prophet to deliver her mother international all the way.
Yes. Yes.
Hata wewe mahali umekuja siku ya leo, haijalishi ni nani amefungwa na ako wapi, mradi utaamini na ukuja kwa niaba yake.
Yes. Mm. Yes.
Kwa hiyo sadaka ambayo utamtolea, hiyo sadaka itanena miujiza juu ya maisha yake kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
JTM Church Construction J.
More fire. More fire.
Aha.
Apostle ndo kwa maana huwa anatuambia tuna dedicate ku destroy magonjwa, tunafungua hizo vision. Mamangu venye alikuwa mgonjwa miguu karibu apoteze kazi, sister yangu naye venye alikuwa mgonjwa akapoteza, lakini through that deliverance na kufungua tena vision, ile kazi yenye walikuwa wanapata mshahara kidogo, wakapata promotion. Saa hii mamangu anapata over 70,000.
Jamani, hiyo ni makofi sio ya watu kupata promotion. Patia Bwana Yesu sadaka mzuri ya promotion. Piga makofi kama mikono inaenda kushika mamilioni. JTM
More fire.
Church Construction.
More fire.
Aha.
Pia sister yangu Mungu hakumwacha kwa ile kazi yenye alikuwa anapata over 30, saa hii anapata over 50,000.
Wow. Jamani, hiyo ni makofi ya wivu. Vile unavyoamini na kushangilia Yesu, hata wewe unapokea baraka ya promotion, unapokea mshahara, biashara inaongezeka, unaenda ng'ambo.
Yes. Yes. Yes.
Basi kama unaamini ni wewe, shangilia Yesu kwa makofi mazuri.
Amen.
Aha.
Sasa shida yangu ya mwisho ni ya adui yenye alikuwa anatusumbua huko nyumbani. Mmoja alienda Ruwele na mwingine biashara ikafilisika, anatandika vitu kwa barabara tu.
Wow. Patie Yesu sadaka mzuri ya makofi. Biblia inasema usiruhusu adui afanye nini?
I see.
Kitabu ya Kutoka 22:18. Kila adui kwa maisha yako siku ya leo, aliyekuwa anatesa familia yako siku ya leo, leo ni siku ya maadui.
Yes. Yes. Yes.
Leo ni siku ya kuwaweka chini.
Yes.
Kila adui ambaye alikuwa ameinuka juu yako na familia yako, juu ya baraka na mafanikio yako, leo utakapowatia wakfu, utakapoinuliwa, wanaenda chini kwa jina la Yesu Kristo.
Yes. Yes. Mm.
Biblia inasema wakati Uzia alienda chini, Isaya aliinuka na kumwona Mungu juu ya maisha yake kwa jina la Yesu Kristo.
Yes.
Pigia Yesu makofi mazuri. Makofi ya kumaliza na kusambaratisha maadui. JTM.
More fire.
Aha.
Apostle akituambia hapa tu dedicate maadui, si lazima uwajue. Mi sikuwa nawajua, lakini venye tulizidi kufanya dedication, tuna destroy wadui, tuna destroy maadui. Saa hii wako Ruele wamefilisika, hawatuwezi sasa.
Amen. Adui hata wewe hata kuweza leo kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
JTM.
More fire.
Aha.
Niko na ushauri, na ushauri wangu ni wa wimbo wa Kikuyu. Kwa wenye watasikia itawasaidia, lakini nita translate kidogo. Kuma ndamenyana na morata Jesu, ndirĩ nderira gũikarania nake. Kuma rĩrĩa ngiririe maithori, ndirĩ nderira gũikarania nake. Jesu nĩonekanaga mahinda mothe, Jesu nĩonekanaga ĩ wa Manyuru, Jesu nĩonekanaga. Jesu nĩonekanaga ĩkuma ndamenyana na morata Jesu, ndirĩ nderira gũikarania nake. Kuma rĩrĩa ngiririe maithori, ndirĩ nderira gũikarania nake. Hiyo wimbo inamaanisha kutoka nijue Yesu na ni kutoka nijue Yesu wa hapa sijaiangamia tena. Tuzidi kufanya venye papa anatuambia, tuzidi kupata mafunzo ya apostle na Mungu atatubariki.
Wow, piga Yesu makofi mazuri.